Naam, kwenye matukio majimboni ni kwamba polisi katika kaunti ya Embu wanamzuilia mwanamume wa umri wa miaka 32 anayedaiwa kuwaua wanawe wawili na mkewe mwenye mimba ya miezi 3 usiku wa kuamkia leo. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, Invilata Imali, amesema mshukiwa huyo alikamatwa baada ya polisi kupashwa habari na wananchi. Silaha zilizotumika kwenye mauaji hayo pia zilipatikana. Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, baada ya familia moja kunyimwa mwili wa jamaa yao kutokana na mzozo wa ardhi kati ya familia hiyo na mstawishaji wa kibinafsi.
Wakazi wa kaunti ya Embu wangali na mshtuko baada ya mwanamume wa umri wa miaka 32 aliyetambulishwa na polisi kama David Kariuki kudaiwa kuwaua wanawe wawili na mkewe mwenye mimba ya miezi 5 usiku wa kuamkia leo. Inaaminika kuwa mshukiwa huyo alifunga nyumba yake kwa kufuli kabla ya kumuua mkewe wa umri wa miaka 28 na wanawe wawili wa umri wa miaka 5 na 10.
The police went to the scene and indeed we found the house locked and the man inside was also violent, armed with bows and arrows.
Kwingineko, msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa kwenye barabara ya pembeni inayopitia eneo la kusini ya jiji la Nairobi baada ya trela kuanguka leo alasiri na kufunga barabara hiyo katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Barabara hiyo huunganisha barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi hadi barabara ya Mombasa.
Kwanza kumenyesha kuwa na ile fog, hauioni vizuri kabisa, na nafasi pia ndogo.
Na kizaazaa kilizuka katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, baada ya familia moja kunyimwa mwili wa jamaa yao kutokana na mzozo wa ardhi kati ya familia hiyo na mstawishaji wa kibinafsi. Familia hiyo ilikuwa imepanga kumzika binti yao kwenye kipande cha ardhi cha ekari 1 katika eneo hilo ambacho umiliki wake unazozaniwa. Wakati wa huo, wakazi wa kaunti ya Baringo wanaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa benki ya Cooperative na fuasi wa chama cha KANU Hosea Kiplagat. Kiplagat alifariki jana akiwa na umri wa miaka 76.
Tukiwa watu ya Tenges tulistuka sana kwa sababu hatukusikia yeye ako hospitali.
The reason why Moi was very knowledgeable about us, about home, about everything, was because Hosea would pick the information, would deliver what the people want.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.